Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu wa umma huu mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chaneli yenu pendwa ya Sultan Online TV inayoletea siku ya leo, tunahitaji kutazama Ismullahi Al-Azam, kutoa faida kubwa inayopatikana katika Ismullahi Latif. Ismullahi Latif, hii ni njia inayotoa kama mtu atashika ataiweka sawa, basi majambo yake yote yatakaa sawasawa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupitia Ismullahi Latif. Na hii Ismullahi Latifu ndani yake tunaweka tena Surati Al-Waqiya. Ismullahi Latifu ndani yake tunaweka tena Surati Al-Waqiya. Kama utashikamana nayo utapata mambo mazuri na yanayokupa mambo ambayo yale ambayo unahitaji wewe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao wewe mambo hayo unayakusudia. Wataalamu wa mambo wametoa khawasi ya Ismullah Latifu na Surati Al-Waqiya, inaleta majibu kwa haraka sana, inaleta majibu kwa haraka. Manake ukitumia njia hii utakapomuomba Mwenyezi Mungu basi qadhahul hajati, kwamba haja yako Mwenyezi Mungu anakutekelezea kwa haraka zaidi. Utachofanya sasa, kwanza utaanza kwa kufanya istighfari, nastaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah mara 113. Kisha baada ya hapo utamtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim mara 113. Ukishamaliza sasa ndio utaanza ismu ya Latif. Hii ya Latif utakwenda mara 16,641. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, 16,641. Baada ya hapo utasoma Surati Al-Waqiya. Surati Al-Waqiya utasoma Surati Al-Waqiya nzima nzima kama ilivyo. Utasoma Surati Al-Waqiya mara 70. Baada ya kusoma Surati Al-Waqiya mara 70, kisha baada ya hapo utasoma Allahu Latifu biibadihi yaruzuku man yashau wa huwa qawiyul aziz. Allahu Latifu biibadihi yaruzuku man yashau wa huwa qawiyul aziz. Utasoma mara 129. Na ifanyike ukiwa uko katika kikao kimoja, sio mara umenyanyuka umeenda huku, mara umenyanyuka umeenda pale utakapokaa basi hakikisha unafanya uradi huo mpaka unamaliza. Hii ifanyike kwa mtu aliyefungika. Umefungika majambo yako, mambo yako mazito hayaendi, kuna vitu vimefika mahala kwamba ulikuwa vikikuendea naona sasa hivi vimekwama. Tumia njia hii kwa mtu aliyefungika kikazi, au mtu amekutwa na maradhi. Una maradhi basi tumia njia hii, au umefanya biashara basi tumia njia hii. Unataka kukidhiwa haja zako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tumia njia hii, Mungu atakufanikishia kwa idhini yake, tena kwa haraka zaidi. Tumia njia hii, ni qadhahul hajati, ni qadhahul hajati, utajibiwa haja zako kwa haraka zaidi kwa kupitia njia hii, Ismu Latifu na Surati Al-Waqiya. Kwa hiyo ukitumia njia hii inshallah Allah atakupa majibu yako kwa haraka. Tumia ndugu yangu njia hii, Ila usisahau kushare, usisahau kucomment na usisahau kulike ili wengine waweze kupata faida hii. Hujaelewa zaidi, namba zangu za simu ziko chini hapo, piga muda wowote, saa yoyote, ama nitakuunga katika, unaweza ukaniomba kwa ajili ya kukuunga katika grupu langu la WhatsApp ili uweze kupata faida nyingine na nyingine. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.